Wataalamu wa afya katika wilaya ya Muleba mkoani Kagera wametakiwa kuwahudumia kwa kutumia busara watu wenye ulemavu wanapofika katika vituo vya kutolea huduma za afya kutibiwa, ili kupunguza adha wanayokabiliana nayo ya kukosa matibabu kutokana na kutokuwa na kipato wakati wakisubiri mwongozo wa serikali wa namna ya kutoa huduma hiyo bure kwa kundi hilo. Akizungumza wakati wa kufunga mradi wa utetezi na ushawishi wa watu wenye ulemavu katika nyanja za siasa, kiuchumi na kiafya uliofadhiliwa na shirika la The Foundation for Civil Society, kaimu mganga mkuu wa wilaya ya Muleba Daktari Leontine Rwamulaza amesema kuwa busara hiyo inalenga zaidi watu wenye ulemavu, ambapo amesema busara hiyo itawalenga zaidi watu wenye ulemavu watakaothibitika kutokuwa na kipato kabisa.
Wakati tunasubiria mwongozo, basi wale watu ambao wana ulemavu na hawana uwezo kabisa na ambaye amebainishwa kwa vitambulisho au kwa maelekezo kutoka kijijini, wale tuwahudumie. Lakini pia kama hana hata barua, we kwa kutumia busara zako pale kituoni, tunaomba tu tuwahudumie bure.
Nyinyi watu wa kutusemea mnasema walemavu pambaneni, kwa hiyo tuende tuandamane. Leo hii pesa ambayo tumeipata, ambayo tunaitumia sasa hivi kuelimisha watu ambao wanajua, ambao wametunyanyapaa, mimi sitakosa kulisema hili, zingekuwa zinaelimisha watu wenye ulemavu ujasiriamali.
Kwa utafiti uliofanywa na CHAWATA Kagera mwaka 2017-18 ilibainika kuwa wilaya iliyoongoza kuwa na changamoto kubwa kwa upande wa upatikanaji wa huduma za afya kwa watu wenye ulemavu ilikuwa Muleba.